Aina hii ya mfumo wa kilimo unaoitwa Ingoro umetumika na wakazi wa Mbinga wa Matengo kwa zaidi ya miaka 300 iliyopita, na chimbuko lake ni kwamba ilitokana na ile tabia ya kuishi kwenye mapango ambao walihakikishiwa maskani yao. Katika kufanya hivi, ili kuepukana na kupoteza ubora wa ardhi na rutuba ya ardhi, waliamua kufuata utaratibu huu wa kuto kuchoma majani moto, badala yake unayafukia kama inavyoonekana, kama tulivyoonyesha hapa, unayafukia alafu unapanda nafaka hapa juu, nafaka kama maharage, unapanda ngano, hata mahindi. Baada ya kuvuna, mwaka unaofuata utarudishia na kuweka tena tuta lingine kwenye ya mashimo, kwenye ngoro hizi, na kutoa haya majani ambayo yanakuwa yameshaoza na udongo ambao umeshaoza kama mboji. Kwa hiyo unapita tena kuweka kwenye msingi huo, na matokeo yake ni kwamba ardhi hii muda wote inakuwa na rutuba ya kutosha. Na vile vile sababu nyingine ambayo ilionekana kwamba kilimo hiki kinafaa ni kuzuia mmomonyoko wa ardhi unaotokana na mvua nyingi, ambayo maeneo ya milimani mvua inakuwa nyingi sana. Ukiacha hivi udongo wote unaweza kuchukuliwa. Niseme wazi kabisa kwamba sasa hivi wanachanganya mbolea za kemikali, hasa ikizingatiwa kwamba naona hawalazi sasa, kila mwaka inabidi kulima, kila mwaka kulima. Kwa hiyo bado wanaongeza kemikali, lakini wengine hawaongezi. Nadhani ingekuwa bora zaidi kama wasingetumia kemikali, badala yake wangetumia samadi. Kwa misingi hiyo, pengine itabidi sasa kuwa na program. Kila mtu anayetumia mfumo wa kilimo pengine vile vile awe na ng'ombe, alafu mifugo nao wanatoa mbolea. Hizo mbolea wanapeleka kwenye mashamba kwa kutumia mfumo huu. Wataalamu wetu wanasemaje kuhusu kumechanize mfumo kama huu? Je, unaweza ukatumia labda robots kuchimbua hivi na kuweka udongo kama mlivyokuwa mnaona hapa? Nadhani ingekuwa ni jambo jema sana. Nilichosema tangu awali kwamba inavyoelekea huu mfumo uko hapa tu, hauko sehemu nyingine hapa duniani. Hakuna mahala ambapo wamedocument mfumo kama huu kama haukuanza kutoka Mbinga kwa Matengo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama nilivyosema kwamba ugunduzi wake unaweza kuwa ilikuwa labda ni kitu tu cha kubahatisha kutokana na mazoea na kuona kwamba ukitumia mfumo huu ardhi yako itaendelea kuwa na rutuba angalau kila wakati. Kwa hiyo hutalazimika kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Watu waliokuwa wanaishi kwenye mapango ilionekana kwamba ni maskani ya kudumu. Hili ndio la msingi. Sasa kutokana na ile tabia ya kuwa na maskani ya kudumu, ndio ukajitokeza mfumo huu ambao nao itakifanya kilimo chako kiwe na uhakika zaidi, kiwe nacho ni cha kudumu. Kwa hiyo unaepa ule utaratibu wa kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ngoro za awali zilikuwa zinajitokeza katika maeneo yale ambayo yana mapango. Na hapa tuna ushahidi, hata unapolima karibu na maeneo yale yaliyokuwa na mapango unakuta vyungu vya zamani na nini na vifaa vya zamani vya. Faida nyingine ni pamoja, kwanza ni kuhifadhi ardhi. Naona unadhibiti sasa matumizi ya moto kama nyenzo kwa ajili ya kusafisha mashamba. Lakini hapa badala ya kuchoma wewe unageuza kuwa mbolea. Wakati mwingine inapendeza.
Inapendeza, unaona watu wamefanya mambo ambayo inaweza kuwa ni aina fulani ya utalii.
Na kweli watu wengine wanasimamisha magari wakiona wanashangaa.
Na ndio moja ya mambo ambayo tunafikiria pengine huku ndio ingekuwa sasa ni utalii wa kilimo. Unapoona ya hizi ngoro zilizolimwa kwenye shamba hili, hii ni juhudi ya kina mama, wanajiunga pamoja kwenye vikundi vyao, wanaingia kwenye shamba. Shamba hili wanaweza wakalima kwa siku moja lote, wanapata hela zao na nini, wanajiendeleza. Kwa hiyo ni aina fulani ya hiki kweli kinahifadhi ardhi hasa katika maeneo ya miinuko.